Inahusiana na huduma za afya, kwa sababu hata kama tutahitaji elimu lazima tunahitaji afya kwanza ili watoto wasome vizuri. Sasa pale kwenye kituo cha afya chetu pale imetokea kuna hii bima, na ukiachana na bima, mpaka sasa hivi mtu unaweza ukaenda hospitalini pale kupata huduma inakuwa ni shida, bali unakuta pale kuna mabango kwamba mtu unaweza ukaenda kwa kuhitaji huduma ya siku moja, ambiwa ni 5,000, kama umelazwa ni 10,000. Sasa sijui kwamba huu mpango ni wa serikali au ni baadhi ya vituo vya afya vimepanga hivi. Hapo ndo nilikuwa nataka mnifafanulie vizuri, na kisha mkisha nipa ufafanuzi huo, halafu muangalie namna ya kutusaidia sisi ili kwamba watoto waweze kusoma vizuri. Hawezi akasoma vizuri na ana maradhi mengine, na maradhi yanatokaje kama sina bima na mimi na mtoto, ina kwamba hataweza kusoma vizuri kisa kwamba hana bima ya kwenda kupata matibabu pale. Mimi nilikuwa naomba msaada.
Mna maswali mazuri ambayo ni very productive na wapongezeni sana. La hilo ulilozungumza kuhusiana na afya, kwa sasa ndio nimetoka kwenye hicho kituo cha afya, na hiyo konsani nilikutana nayo kwenye eneo moja inaitwa Miana Muyama.
Muyama.
Nimeshatoa maelekezo hapo, tumeangalia nini cha kufanya, lakini hayo mengine ambayo umeyaweka ya utaratibu lazima nitaenda kuongea na kiongozi wao mkuu wa wilaya anayeshughulika na masuala ya afya, nijue hili likoje. Je, vituo hivi vinatofautiana na maeneo mengine? Kwa sababu kuna maswali nimeyauliza pale ambayo nahitaji nikapate majibu ambayo hata huyo hapa hawezi kuyajibu. Kwa hiyo nawafuata wale kambale wao ili wanipe majibu kwa nini huku kitu cha namna hii, kwa sababu huyu naye analetewa. Sio hivyo tu ninavyozungumza, pana uhaba wa vifaa tiba ambao vinatakiwa viongezeke. Sijui kama mnavikuta vifaa vyote hapo vilivyo. Yaani hayo uliyozungumza, lakini kuna uhaba wa vifaa tiba, lakini kuna uhaba wa watumishi ambao hiyo tumeshatangaza ajira siku tatu zilizopita, tumetangaza ya ajira zaidi ya 6,000 ambazo hapo kuna watu wa afya, nashukuru mnafuatilia. Kuna afya na walimu wamejaa katika hiyo sekta. Kwa hiyo tunaamini miongoni mwao itabidi na sisi tubebe hoja waweze kuongeza hata katika maeneo haya ambayo tunaamini yamepungukiwa. Kwa hiyo hayo mengine naomba uniruhusu niyabebe nikaangalie huyo kiongozi wao wenye maagizo kwa wao wa jumla, kwa sababu hata hawa kuna vitu vingine viko juu ya uwezo wao, nitakupa majibu. Lakini kuhusiana na watumishi tayari tumeshatangaza ajira. Kuhusiana na vifaa tiba tayari tumeshaendelea namna gani ya kuweza kuboresha kuhakikisha vifaa tiba vinapatikana maeneo husika. Lakini swala la CHF utumikaji wake na nini, huku nimeona kuna ajenda ambayo nimeamua niibebe, maanake ni hii hapa na ya Miana
Muyama. Muyama. Muyama.
Muyama inahitaji hoja. Nitakapokuwa kwenye mazungumzo ya baadaye, wale viongozi, kuna kiongozi ambaye nitahitaji wanipe majibu lile la pale la Muyana na ile la
Muyama.
Karege, Karege.
Muyama.
Kule ni Muyama, hapa ni Karege.
Muyama.
Muyama na hapa Karege.
Karege.
Wasaidizi wangu mnoti hiyo, sawa.
Muyama.